Baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuamua kumrudisha Dr. Wilbrod Slaa ndani ya chama, yani kurudi kundini chini ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Sasa mambo mengi sana yamezungumzwa, wengine wakionekana kufurahia, lakini wengine wakionekana kuto kupendezwa na kusema kwamba chama hicho hakina msimamo. Na siku ya jana, kama utakumbuka, tuliongea na mchambuzi wa masuala ya siasa hapa, akazungumza vile ambavyo anaona. Sasa haya hapa ni maoni ya Roma Mkatoliki ambaye ameshare ujumbe wake kupitia Twitter akipendekeza nini hasa ilibidi kifanyike baada ya Dr. Slaa kurudishwa kundini. Roma ameandika, ishu ya Dr. kurudi kundini, kwa maoni yangu naona ingetumika sana busara na hekima kuwajibu na kuwaelewesha wananchi wenye madukuduku na sintofahamu kuhusu hiyo movie, badala ya kuwajibu kwa jazba na mihemko. Unajua sio kila mtu ni mwanasiasa na anaijua siasa. Wanaoijua ndio wanaelewa hii term. Kwenye siasa hakuna adui wala rafiki wa kudumu. Sio wote wanaojua hii kitu, wengine ni wafuasi, mashabiki na wapenzi wa siasa zenu, lakini sio wanasiasa. Waelewesheni kwa lugha ya kuwaonyesha kuwa bado mnawahitaji na wao, maana still ni mtaji kwenu. Hivyo ndivyo ambavyo Roma ameandika kwamba busara itumike na hekima, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijaji kwamba Dr. Slaa aliondoka Chadema lakini hakuondoka vizuri. Kama utakumbuka, alisema maneno mengi sana na kuwabalagaza Chadema kwa namna moja ama nyingine, lakini sasa hivi baada ya kurudishwa ilibidi busara na hekima itumike kuwajibu watu ambao wamekuwa wakifuatilia siasa. Sasa komenti ni nyingi sana. Moja kati ya wadau akaandika, akina Ntobi wakihoji wanaishia kutukanwa. Mtu mwingine ameandika, mimi kama Mtanzania niliyefuatilia siasa kwa kiwango kidogo, unachosema ni sahihi kabisa, kuwaelewesha kwa upendo, lakini chama kimeweka wazi. Babu amesema wamekwaruzana na ameomba radhi. Nafikiri imeeleweka. Kama tulitakiwa kutoelewa basi tulipaswa kutoelewa uamuzi wa 2015. Sawa. Mtu mwingine amekuja pale ameandika, na pia kuna jambo ambalo Chadema tunapaswa kuliacha ni kusimama majukwaani kumchafua John Pombe Magufuli. Hapo tu tunajikuta tunawaudhi wa Tanzania wengi, hususan wapiga kura wengi walimuelewa sana huyu dingi. Kumchafua kunaondoa credit kwa chama. Mtu mwingine ameandika, miaka yote chama changu pendwa Chadema hakijawahi kuwa na hao watu wenye hizo hekima na hizo busara, ndo maana Mbowe aliendelea kukalia kiti. Mtu mwingine ameandika, walituaminisha Lissu ni msafi to the point, haogopi kukemea uovu kwa mtu yoyote, ndio maana aliongea uongo mwingi kuhusu Freeman Aikael Mbowe na baadhi tunaweza kuamini. Some guy hayupo tayari kutuambia ushetani wa dokta na kauli zake tata kuhusu chama. Leo wanatakiwa tuamini kila wanalosema wao. Mtu mwingine ameandika, hii ni sawa na viongozi wa Yanga wapeleke timu uwanjani kucheza na Simba tarehe ikipangwa na bodi ya ligi bila kuwaelewesha vyura kipindi hiki cha mvua. Sijui itaka kumaanisha nini. Mtu mwingine ameandika, watu walio wengi wa kawaida wasio wanasiasa wanaelewa vizuri tu kurudi kwa Dr. Slaa. Tatizo kuna waandamizi wa chama ambao wao hawajafurahishwa na uongozi uliopo, maana yake walikuwa team Freeman Aikael Mbowe, sasa wanaweka pressure kwenye uongozi ili ukosee wapate credit, hiyo ndio watu hawapendi. Mtu mwingine ameandika, nadhani kwa Chadema kutokea movie kama hii sio mara ya kwanza, kwa hiyo acha inyeshe tujue panapovuja. Ukichunguza utagundua wenye madukuduku wala sio wafuasi na wanachama wa Chadema, wanajaribu tu kutafuta attention. Hakuna tofauti ya wanaofanya hawaelewi maana ya no reform no election. Wenye chama chao wako hawana hata dukuduku juu ya Dr. Slaa kurudi kundini. Mtu mwingine ameandika, mkato hawa jamaa ni wazinguaji and recently na waona wanaweza kuwa wabaya kuliko hata CCM. Dr. alitimka akasaidi na CCM wazi wazi, tena kwa kauli nzito na tata kama genge la kutekana alisema lipo Chadema. Hajatuambia kuhusu genge yet waliompokea wanataka tuamini he is good guy. Mtu mwingine ameandika, kabisa, maana huwezi kumjibu mtu kwa emotional zako tu, unatakiwa umjibu mtu kwa busara na kumwelewesha vyema ili aelewe na sio kujibu unavyojisikia.
Mtu mwingine ameandika mtaji wa chama cha siasa ni watu, mengine hayasemwi hadharani, pengine kulinda heshima za watu, viongozi fulani kwenye harakati, kila mtu anahitajika, cha msingi ni vigezo na masharti kuzingatiwa. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ushauri ambao ameutoa Roma baada ya Dr. Slaa kurudishwa kundini, kondoo aliyopotea kurudishwa zizini. Basi anashauri busara na hekima itumike. Nini maoni yako kufuatia ushauri huu hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.